Changamoto za miundo msingi duni na ukosefu wa walimu wa kutosha katika shule ya msingi ya Kalalaran iliyoko katika eneo bunge la Teso Kaskazini katika kaunti ya Busia zimeathiri pakubwa elimu katika shule hiyo. Shule hiyo ina madarasa matano pekee yanayotumiwa na wanafunzi 380.
Shule hii ya Kalalaran iliyoanza miaka 14 iliyopita ni miongoni mwa shule zenye changamoto si haba katika kaunti ya Busia. Madarasa ni machache mno huku walimu wakiwa sita pekee. Jengo hili linalopatikana kati ya madarasa mawili ambalo bado halijakamilika ni mradi ulioanzishwa na wazazi kama afisi. Isitoshe, shule hii haina ua, maeneo mbalimbali yakitumika kama njia ya kuingia shuleni humu. Wanafunzi hao wanatoka katika familia zinazoishi kwa uchochole na wengine wanaonekana kuvalia sare zilizoraruka mbali na kukosa viatu.
Tuna upungufu wa madarasa kwa ajili madarasa yetu haya ni matano pekee unapolinganisha na idadi ya wanafunzi ambao ni 380, vile vile madarasa ikiwa na milango mitano pekee. Madarasa yenyewe yamegawanywa katika vipande vipande, darasa moja likiwa limepata room kama mbili tatu hivi ili kuweza kuhimili uzito wa wanafunzi waliopo. Vile vile shule haina ua. Mlango unaingiliwa, shule inaingiliwa kutoka kwa maeneo mbalimbali. Vile vile changamoto ya walimu, tuko wapungufu sana. Unapoangalia idadi ya walimu ni karibu walimu 6, na unapolinganisha na idadi ya wanafunzi haikubaliani.
Himiza hisani wengine kama wanaweza jitokeza waunge mkono shule hii ya Kalalaran ambayo inahitaji msaada sana na pia ambayo inahitaji infrastructure, na pia tunahitaji kama kuna muhisani anaweza tokelezea atusaidie kufence, kwa sababu hata fence ya shule hatuna, hatuna ofisi ya mwalimu mkuu, hatuna ofisi ya walimu.
Tunateseka, watoto wetu walikuwa wanapitia hali ngumu wakati wanapopata masomo katika hili shule. Watoto walikuwa wanaandikia chini, ambapo hata walikuwa wanapata wakati mgumu sana wakati wanapoandika, na walikuwa wanachukua muda mrefu wakipewa kazi na mwalimu ambapo.
Haya yanajiri siku chache tu baada ya mwenyekiti wa kitaifa wa KUPPET Omboko Milemba kupendekeza kwamba watoto wa sekondari msingi wanapaswa kujiunga na shule za sekondari kwani kuna miundo msingi ya kutosha ikilinganishwa na shule za msingi.
Therefore, I saw in the report of the task force indicating that they want to permanently domicile the junior secondary school in the primary school. That will be a heavy load for no proper reason. And where we are moving to, the school system should be the same. So it is better these students are moved to the second schools to start enjoying not only the human resource which is there in terms of teachers, but also enjoy the structures which are available and are being left by the Form 4s who are living, both as the classes which were built by Magoha there for the government, and also enjoy the laboratories which are complex and standard.
Hivi majuzi shule hiyo ilipata msaada wa madawati 50 kutoka kwa benki ya Equity na kuchimbiwa vyoo 6, lakini bado kuna mahitaji mengi. Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia.